Karibu katika Safari za Mdadisi, na leo ni siku maalum katika taifa la Lebanon. Je, ni kwa nini? Ni kutokana na kile kilichotokea Agasti 4 mwaka 2020. Niite Rajabu Msangi, usisahau kusubscribe. Tarehe 4 ya kila mwezi wa 8 ni siku ambayo taifa la Lebanon linaikumbuka kama siku mbaya katika historia yao baada ya mlipuko mkubwa duniani kutokea na kuteketeza bandari ya mji mkuu wa Beiruti. Mlipuko huo ulisababishwa na moto ulioanza kuwaka katika ghala ambapo mamlaka husika ilieleza na kuthibitisha kuwa kutokana na moto huo pamoja na kemikali zilizokuwa ndani yake ndio zilizosababisha mlipuko huo. Aidha, watu zaidi ya 200 walipoteza maisha na zaidi ya 6,500 kujeruhiwa, huku nyumba 300,000 zikiharibiwa na kuteketezwa. Janga hili liliikumba Lebanon wakati nchi hiyo ikiwa imekumbwa na kuporomoka kwa uchumi kwa miongo kadhaa, huku ikipelekea sarafu zake kushusha thamani kutokana na janga hilo. Mwaka mmoja baadaye, wakosoaji walisema uongozi wa nchi hiyo ulizuia utekelezaji wa uchunguzi wa kimahakama juu ya tukio hilo ulioanzishwa hapo awali ili kugundua kile kilichopelekea mlipuko huo na ni nani hasa aliyehusika. Rais Michel Aoun alisema hakuna mtu atakayekuwa na mamlaka ya kuzuia uchunguzi baada ya tuhuma hizo juu ya kuzuia utekelezaji wa kuchunguzwa kimahakama, na kubainisha kuwa kama kuna yeyote atakayekuwa amehusika, basi serikali haitachelea kumwadhibu. Kwa habari kiundani zaidi, usikose kutembelea kurasa zetu za Instagram, Facebook au kuungana nasi katika grupu la WhatsApp.